Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kipindi chako cha Kona ya Mtaa tumekuja Tabata Segerea kwenye mtaa wa Midizini. Kijana aliyefahamika kwa jina la Ludolf M. Lucas aliyekuwa na umri wa miaka 28, ambapo tukio hili limesikitisha watu wengi, ambapo inadaiwa akiwa anatoka kazini kwake alikutana na watu na wakamfananisha na mwizi na kuanza kumpiga mpaka umauti. Limekaaje tukio hili? Hebu kaa na sisi uweze kufahamu kila kitu. Zakaria Master Gamondi kwenye kamera.
Naitwa Wolfgang Rwamtoga. Namfahamu Bwana Bullet, Bwana Adolf kama jirani yangu. Maana chumba chake, nyumba anayoishi yeye ndio nyumba ambayo nakaa mimi. Yaani nikifungua mlango asubuhi na yeye akifungua mlango lazima tukutane. Maana yake ni jirani yake wa karibu kabisa.
Siku ya tukio ilikuwaje kama jirani? Nini ambacho ulikiona?
Kwa upande wangu mimi nilikuwa bado nimelala, na kwa ratiba zangu mara nyingi wanaamka saa 5, saa 6, sababu jioni ndio wanaingia kazini. Lakini wakati usiku kuanzia ilikuwa ni saa 11 nilisikia kama kelele na haikuwa kawaida. Sasa maybe nilikuwa najua ni jogging kwa sababu ilikuwa ni imeamkia ni Jumamosi ile. Niliposikia kelele nikaja kuchungulia kwenye mlango. Nikaona mbona hizi kelele sio za kawaida. Kwa hiyo nikafungua mlango kuuliza kwamba hapa kuna shida gani ama kuna tatizo gani? Wakanambia kuna mwizi. Nikamwambia mwizi? Mwizi anakaa wapi? Akaambia mwizi yuko humu. Kwa sababu nikifungua mlango kwenye chumba cha Bwana Adolf, yani nakiona kwa macho. Kwa hiyo ikabidi nirudi tena ndani kwa sababu nilikuwa nimevaa nguo za kulalia. Nikavaa pensi, nikavaa t-shirt, nikavaa open shoes, nikafunga mlango wangu nikatoka. Naenda kuchungulia namkuta Bwana Bullet Adolf kalala pale. Sasa nikauliza vipi? Hawanielezi kinagaubaga. Kwa hiyo nikatoka nikawafuata majirani wenzangu. Jamani kuna nini hapa? Mbona mwenzetu yuko hivi alafu mimi sielewi? Wakanambia bwana huyo inasadikika kwamba ni mwizi. Nikauliza je, wamemkuta na jambo lolote ama ushahidi wa kitu chochote kwamba huyu mtu ni mwizi? Akanambia hapana, hawajamkuta na jambo lolote, ila waendelea kumpiga. Kwa wakati huo alikuwa ameshapigwa na amechoka, yani ni unconscious, hajitambui. Umeona? Baada ya hapo sasa akaja jamaa mwingine ambaye yeye ni muuza duka. Mwizi yuko wapi? Mwizi yuko wapi? Umeona? Akazidi kuendelea kumfanyia tocha. Akachukua, akawasha kiberiti cha gesi akawa anamchoma chini ya nyayo zile za miguu. Umeona? Sasa majirani tulivyoona vile ikabidi tushout, why not tunamfanyia hivi mtu halafu hauna udhibitisho wa kitu chochote. Nikamwambia sisi mara nyingi tunarudi saa 8. Umeona? Tunarudi saa 7 za usiku. Tunapita haya makazi, na maana mtu yeyote mkishika mnachukua mnamuumiza, mnashout kwamba huyu mtu ni mwizi. Kaambia hiyo si ustaarabu. Nilikuwa na jirani yangu hapa, yeye akamwambia hicho unachokifanya sio fair sababu wewe huna ushahidi wa kitu chochote. Basi akaanza kutoa matusi yule mtu, akatutukana. Wakaja watu wengi sasa kumbeba. Wakambeba, akaanza kumvuta, wanamvuta, wanamvuta, wanamtoa mpaka kule barabarani. Walipomweka barabarani, kaambia majirani tusiendelee kukaa huku. Yule ni jini mwenzetu, ni jirani yetu, twende kule kule wanakompigia. Tukaenda tena kule wanakompigia, ndio wakazidi kumpiga. Tuko pale akaja meneja yake huyu bwana Alex, akaanza kuwazuia, hawakuweza kumuelewa. Akaambia jamani, huyu mtu mimi namfahamu, sio mwizi. Umeona? Na kipindi hicho mwizi mwingine alikuwa pale anapigwa. Mwizi kapigwa yule, lakini wala hajaumia sana. Lakini huyu ndo akawa kama anampiga mshtuko. Kwanza kwa nini? Au mna visa ama mna sababu ambazo ni binafsi? Mbona hatuelewi? Sababu sisi tumeishi naye Bwana Adolf, kiukweli hatukuwahi kuona ana behavior yoyote ile kama mpangaji mwenzetu, na ndio maana leo hii tuko msibani. Umeona? Kwa sababu tunatambua watoto wa mtaani wote pale wanampenda, wanamheshimu kwa upole wake, hekima zake, busara zake alizokuwa nazo. Kiukweli Bwana Adolf tumeishi naye vizuri. Umeona? Kama jirani yetu, na ndio maana tumeamua kutoa lambilambi zetu. Maana angekuwa ni mtu mbaya kwetu, maana yake tusingefanya jambo lolote. Lakini tumekuja hapa kwa sababu alikuwa ni mtu wetu, ni rafiki yetu, ni mtu wa karibu. Umeona? Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba jamii, kwamba inapotokea mtu amehisiwa ni mwizi, haojiwe, apelekwe kwa mjumbe. Sio watu wanajichukulia mamlaka kamili, sababu hakuna mwenye mamlaka ya kumuua mtu zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini hebu angalia, tumepoteza nguvu ya taifa, tumepoteza kijana ambaye alikuwa na ndoto zake za kuwa DJ.
Sasa huyu ni mmoja, wengine umeelewa? Kwa hiyo ifikie hatua kuanzia ngazi za chini, wajumbe, madiwani, serikali waliangalie hili, waweke mifumo mizuri kwenye mtaa. Umeona? Watu wafahamike kwenye mitaa. Manake huyu anafahamika mtaani. Sasa inawezekanaje mnamuita mwizi na mnamuua nyumbani kwake?
Jirani, neno lako ni lipi?
Neno langu sina cha kusema zaidi tu, yani ya kumwombea apumzike kwa amani, kwa sababu tulijaribu kumtetea kwa muda mrefu sana.
Wakati inatokea tukio, nini ambacho ulikiona wewe ambacho unasema labda kilikuwa sio sawa sawa?
Yani cha kumpiga, yani walimfanya, yani walimpiga kikatili mno. Yani shoto walimpiga kikatili. Alafu pindi vile anapozidi kupigwa anazidi kusema mimi sio mwizi. Hawezi kumpa nafasi ya yule mkaka kujitetea kwa sababu alikuwa hawezi kuongea sana, pia sauti yake huwaga haitoki kwa nguvu. Sababu hata asubuhi akiamka ukimwambia za asubuhi jirani, mimi nilikuwa simjui jina, kama muitaga tu Rasi. Ukimwambia tu za asubuhi anakuambia salama, ameingia ndani kwake. Akitoka labda mchana ile akienda dukani vile, kwa hiyo baba aliyompiga sana. Ananua labda chama anawapa watoto pale mtaani, watoto wanakula, anaingia ndani kwake. Yaani ni mtu ambaye ni mpole mno. Na pia wanapomshutumu kwamba ni mwizi, mwizi waga anaanza kuiba nyumbani. Sisi tunalala milango wazi sana. Yaani kama mimi ndo namba moja. Naweza nikakaa chumba jirani mlango wazi mpaka saa 7. Ndo niingie kwangu kulala. Angeshaanza kuniibia mimi.
Ametajwa muuza duka hapo ambaye marehemu inasemekana alikuwa anaenda dukani mara kwa mara kununua bidhaa. Unadhani kwa nini muuza duka ndio alikuwa anachangia kuweza kumpiga zaidi huyu marehemu, na wakati akiwa anamfahamu kama ni mteja wake?
Hapo hatuwezi kujua shida ni nini kwa huyo kaka, kwa sababu yeye mwenyewe anamfahamu mteja wake, ananuaga mkate, sukari. Maana yeye anapenda sana kupika, ni mahitaji yote huaga ananunua pale dukani. Sisi wenyewe tumejiuliza kwa nini ameshout sana hivyo, ni kumpiga kiasi hiko, kwa sababu hata ukimwambia alikuwa anakutukana, wewe unajua kuibiwa, wewe unajua kuibiwa. Kila mtu anaibiwa, lakini hujaibiwa na yule kaka. Je, unavithibitisha yule kaka kwamba ameiba? Huna. Aliyeiba amekiri nimeiba, lakini hajapigwa kama yule. Yaani wamempiga kikatili mno.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.